Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Imempita kusimama Arafa fi sanati alqada, pengine katika mwaka wa kulipa au mwaka mwingine. Wa ghairihim as-sawmu kabla yaumi an-nahri idha ajaza anin nahri. Hawa wamesunniwa wao wafunge kabla ya kufika siku ya kuchinja. Si tumeambiwa wanazuoni wanazungumza kule kufunga kunafungwa kipindi gani? Thalathatu ayamin wa sab'atum idha rajatum, siku tatu zile na saba ukirudi. Kwa hiyo inatakiwa kufunga kabla ya yaumun nahri. Shekhe akasema wa huwa nazo thalathatu ayam, afunge mwezi 6, afunge mwezi 7 na afunge mwezi 8, kwa hawa ambao wamefanya mambo haya. Tumefahamiana? Mutamatti, tukitaja tamattu maana yake ndio sisi hapa tulikuwepo, ndio ibada ya hija tunakwenda kuifanya. Mmoja wetu katika sisi kapitwa na kutia nia, hajatia nia, akaja akamwambia mashekhe, pale mikati mlipopita mimi nilikuwa niko msalani, niko toilet, kwa hiyo nia sijatia. Huyu tunatakiwa aje kufunga siku tatu, atafunga mwezi 6, 7 na 8, ili liyaftira yauma Arafa, atakuja kufungua siku ya Arafa. Fa in akharaha, ikiwa ataichelewesha, swama baada ayami tashriki, atafunga badala ya kumaliza ayamu tashrik. Umefahamiana eh? Na sio huyo peke yake ambaye hajatia nia, na mtu ambaye aliyeka nadhiri akaikhalifu, na mtu ambaye imempita Arafa. Kwa hiyo huyu aliyompita Arafa moja kwa moja yeye atasubiri kufunga baada ya ayamu at-tashrik. Wa pili, yasumu tarikul mabiti bimuzdalifa au Mina. Yusanu atafunga mtu ambaye kaacha kulala Muzdalifa na ameacha kulala Mina, akiba ayami tashriki mubasharatan, mubasharatan, kimaliza tu ayami tashriki anafunga pale pale. Watakunu adaan, tena kufunga kwake huko kutakuwa ni kutekeleza. Fa in akharaha, ikiwa atachelewesha, faqadaan, itakuwa maana yake huyo sasa anakuja kulipa funga, atakuwa na deni. Mtu ambaye hajalala Muzdalifa wala hajalala Mina, si tulisema kule atakuwa anatoa kibaba kimoja, hajalala siku mbili atakuwa anatoa vibaba viwili, na pia atafunga. Na kufunga kwake zikimaliza ayamu tashriki tu pale mubasharatan anatakiwa afunge. Kama hajafunga manake huyu atakuwa ana deni, na hii maana ada maanake deni la lazima ambalo hata akifa watu wake wanatakiwa waje kumlipia. Tumefahamiana eh? Hayo ni baadhi ya masaili ambayo mtunzi kayataja hapa. Inshallah darasa inayofuata tutakuja kuzungumza damu tartibi wa taadili. Kuna watu wengine ambao sasa hawa wanafikwa na hali zisizokuwa hizi tulizopita, na wao pia kuna fidia zao zinatakiwa zitolewe. Kuna mtu anaitwa Al-Muhsir. Umeingia Maka, ndo masaili ya kisasa hayo. Pasipoti yako kile ikitizamwa pale haisomi, au kile ikitizamwa pale kumbe wewe ni wanted, hutakiwi uingie pale. Kile ikitizamwa pale zinakuja mbili tatu na matukio kadha na kadha. Muhsir, unazuilika na ushatia nia tayari. Nia tumetia ya Lamlam, sio tunashuka Jidda. Jidda sisi mpa kutia nia, nia ushaitia na ushavaa nguo zako, unazuilika pale kuingia Maka. Shabaka kila akipiga Kiarabu, Waarabu wanasema hata huyu haingii kufanya ibada ya hija. Na mwingine almufsidu hajjahu biljimaa, mtu ambaye kaifisidi hija yake kwa kufanya tendo la ndoa. Nini hukumu yake? Nini vibaba anatoa? Kuna mwingine anakuja, Allah tuhifadhi, anakuja anapata maradhi, anaumwa tayari, kishatia nia, kishaingia pale, nini hukumu yake? Nini fidia anayotakiwa itoe, na vipi ibada yake ya hija anatakiwa ikamilishe na aimalize.
Nasalullah an yaj'alana mimma yusinu alqawla wan niyya wa yatawallana fi dhahirina wa khafiya, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Ustazi hapa amemaliza kila kitu, tunakwenda na milango inavyosema kama inavyosema, lakini nataka kugusia huu mlango wa kukopa. Huu mlango wa kukopa una mambo mengi, na mara nyingi ikifika sehemu kama hizi mimi huambia tutayarishe sasa kuhusu habari ya madeni na kukopa, ili watu wapate kufafanuzi zaidi. Tukizungumza habari ya kukopa, imekuja swala hapa kwamba nimemtafuta mtu, nimefanya jitihada sijamuona, lakini kutokumuona kwako kwamba haiondeshi kwamba hudaiwi, deni lipo. Wanavyuoni wanasema ikiwa umefanya jitihada za kumtafuta hujamuona, yako mambo unaweza ukafanya yakakuondokea wewe deni. Tuseme mathalan unadaiwa wewe, umemtafuta hujamuona, ukasema ndio nishamtafuta na mimi nishafanya kila jitihada, jitihada nyingine ipo, zile pesa ulizokuwa nazo zimtolee sadaka kwa nia ya mwenyewe ambaye yule unomdai. Mimi nadaiwa milioni 1, nimemtafuta sijamuona, milioni 1 hii ya Rab, na kushuhudisha hii milioni namtolea sadaka mtu fulani anonidai deni lake hili, nipeleke misikitini. Misikiti mingi inajengwa, misikiti mingi haina umeme, chukua we mwenyewe katie umeme, kanunue saruji, peleka, msikiti unajengwa pale, unakuwa umeondokewa na dhima ya deni. Sababu za deni lile, za pesa zile, sadaka ile zitamfikia huko atakapokwenda kukudai. Akidai ni kushuhudisha Mwenyezi Mungu kwamba hizi pesa nilimtolea sadaka fulani mtu fulani. Sasa ile sadaka inakuwa yake yeye tena, wewe umejiepusha nalo. Kwa hiyo wanazuoni wamejaribu kusema kwamba tuondoshe dhamana ya kutoa sadaka ili kuondosha lile deni kwamba umeliondosha mikononi mwako. Alafu Sheikh Mlonji hapa anasema mtu hasali kweli, alafu unamhijia hija yake vipi inakubaliwa? Inakubaliwa, naam. Sisi binadamu bwana, Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa. Ile hija pengine anaenda kumwijia mtoto wake kule, kakaa kaomba, ya Rab, hija hii ya babangu namhijia, mjalie mjako yule, nikitoka hapa au nikimaliza dua hii kule wanasali na atasali. Na Mwenyezi Mungu akaomba, haya baba, nishakuhijia sasa, kama ulikuwa usali usali, pengine ile hija uliomuhijia ile ndio sababu ya yeye kusali na kufutiwa madhambi yake yote. Uislamu mwepesi sana, lakini ufate unavyotakiwa. Sasa unaweza ukasema kenda kuhijiwa, lakini sasa ndio pengine ile hija ndio imefanya asali sasa, na pengine ndio atakuwa mcha Mungu zaidi. Na sisi alhamdulillah, sisi watu wa Unguja hapa, wewe mjijione jitu jandazimu na nini hii anafanya mambo maasi, usimkatae, wapo tunawaona. Wallahi huwezi ukaamini, ukishafika umri wallahi utamwona msikitini na tasbihi.